Au namba nyingine ambayo ni 06.
0612775135, namba ya WhatsApp.
Yes, hizi namba mbili za WhatsApp nitarudia: 657 0684 331 657 na namba ya pili ni
0612775135, 0612 775, yani 775 135, yani 135, 0612 775 135, namba ya WhatsApp.
Okay. Baada ya kupata hizi namba za WhatsApp ambazo ndugu yetu Mwilaki au Alexander 5206 unaweza ukazitumia hizo kama unafikiri kuna linki unahitaji kushare na sisi ili tuweze kuiona. Tutaiona kama itakuwa ina mantiki na somo, then tutaijadili kwa kina. Narudia maelezo aliyosema huyu ndugu. Anasema James D. G. Dunn, profesa wa Durham University, anafafanua kwenye kitabu chake andiko la Mathayo 28:19 ambalo linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni uandishi wa baadaye, halikutoka kwa Yesu mwenyewe, yaani ni andiko bandia. Nafikiri hapa hii jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ndio ilikuwa pichi yake huyu ndugu.
Okay.
Karibu.
Kwanza nifafanulie, kuna makosa fulani hapo. Yaani, hebu tutumie tu akili ya kawaida kwanza kabla ya kutaka kusikia kile alichosema huyo profesa au kabla ya kutaka kusikia iko ambacho amekitaka amekiweka kwenye linki ambayo ameizungumza hapo, ameweka huyo. Kwanza profesa ni profesa huyo aliyemtaja ni wa karne gani? Yaani alikuwa hapo wakati wa Yesu mpaka yeye atupe ushahidi kwamba hilo neno alikutoka kwa Yesu. Yeye amepata ushahidi wapi? Aliambiwa na Mungu. Yaani ufunuo ameupata wapi kwamba hilo andiko ni uandishi wa baadaye? Katoa wapi? Ni muhimu tufahamu, na ninarudia tena, nimezungumza na kuzungumza na kuzungumza. Biblia ndiyo kitabu cha kale kuliko kitabu chochote duniani, ndiyo kitabu cha kale. Kama ilikwisha kuandikwa Biblia mwaka wa 100 baada ya Kristo, anakuja profesa karne ya 21 au ya 20, anakuja kukosoa kile ambacho kimeandikwa miaka zaidi takriban 2000 iliyopita. Huyo hatuwezi kumthibitisha kwamba ni kweli, lakini tunachopaswa kuthibitisha, tunaangalia kile kilichosemwa kabla hawa wote. Ndio maana kwa mfano tunatumia hoja hiyo hiyo. Kwa mfano hata Waislamu wanapozungumza habari ya kwamba Qur'ani ndio kitabu kilicho sahihi kuliko vingine, yaani tumia tu akili ya kawaida. Qur'ani imekuwapo duniani mwaka wa kuanzia mwaka 610 kwenda mbele ndio imekuwapo Qur'ani. Kabla ya mwaka 610 haikuwapo Qur'ani. Wakati mwaka 610 Qur'ani ndio inaanza kuandikwa, mwaka wa 100 Biblia ilikwisha kamilika. Maana yake zaidi ya miaka 500 Biblia ilishakamilika, zaidi ya miaka 500. Leo kije kitabu miaka 500 baadaye kije kikosoe Biblia iliyokuwapo nyuma. Maana yake bila shaka huyu wa mbele ndio mwenye makosa, sio wa nyuma. Tumekuwa tukizungumza habari si ya Wakatoliki na Waprotestanti. Nikasema Wakatoliki ndio wanaowaita watu waliowapinga ni Waprotestanti, lakini by reality Wakatoliki ndio Waprotestanti, wao ndio wamepinga injili iliyoletwa na Yesu Kristo. Profesa, akili ya kawaida hapa, tutaki kwenda university, akili ya kawaida. Huyu profesa ni wajuzi tu, yeye katoa ushahidi wapi kwamba andiko hilo sio la kweli? Amepata ushahidi wapi? Hana ushahidi popote. Yeye amevibeba, amebeba maandishi kutoka katika mahali anapopajua yeye mwenyewe, kutoka katika mahali anapopaelewa mwenyewe. Inawezekana amenukuu kutoka kwa wengine, ameangalia ushahidi kutoka kwa waandishi wengine, hajanukuu kutoka kwenye Biblia yenyewe. Ili ukikosoe kitabu, kiangalia kitabu chenyewe, ukiona makosa yake. Kwa mfano mimi ninashika Qur'ani kama hivi, nashika Qur'ani kama hivi, ninaisema kwamba hii Qur'ani ina makosa. Ehe, makosa unayapata wapi? Unaichunguza yenyewe Qur'ani. Kwa mfano Katika 3:7 sura ya